Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura amewataka wanariadha wa Afrika Mashariki kuacha kutumia madawa ya kusisimua misuli katika michezo ili kupata washindi wa kweli katika michezo. Wambura amesema hayo wakati akifunga mashindano ya riadha kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati kwa vijana wenye umri wa chini ya miaka 20 yaliyofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Mara nyingi kwamba kuna matukio baadhi ya wanamichezo wanakamatwa wakiwa wametumia, baada ya kupimwa wanakuwa wametumia madawa ya kuongeza nguvu, na hili si jambo zuri, si jambo jema, kwa sababu linaathiri pia mwenendo mzima wa binadamu. Kwa hiyo tunachotaka kutoa rai au kusisitiza ni kwamba wanamichezo waache hii tabia, na hasa vijana wetu ambao ndio wamechipukia wasifanye au wasijaribu kutumia madawa haya ya kuongeza nguvu au madawa yoyote yale ambayo hayatakiwi kwa wanamichezo.
Wameibuka washindi wa kwanza katika mashindano hayo kutokana na kufanya maandalizi ya kutosha, huku wanariadha wa Tanzania wakisema wamefanya vibaya katika mashindano hayo kutokana na maandalizi duni.
Tunakaa kambini ndiposa katika karibu miezi mitatu miwili ndio tunarudi nyumbani kwa wiki moja, halafu tunarudi tena.
Game ilikuwa tough, but you have to use your tactics.
Wanamichezo hawana ajira, wanatoka majumbani kwao, wana fight wenyewe, wakishaenda kwenye mazoezi then wanarudi tena nyumbani kwenda kuhangaikia kutafuta chochote kitu kwa ajili ya kula. Lakini wenzetu serikali inaangalia michezo na pia wanapewa ajira, kwa maana ile ni motisha zaidi ya kuwasaidia kufanya vizuri katika michezo.
Ya riadha ya Kenya imenyakua ushindi wa kwanza baada ya kuibuka ya jumla na medali 25, Uganda ikishika nafasi ya pili, Ethiopia ya tatu na Tanzania ya sita. Tanzania imepewa uwenyeji wa kuandaa mashindano ya riadha kwa nchi za Afrika Mashariki kwa vijana wenye umri chini ya miaka 18 kwa mwaka 2018.